Yes, tashwishi kweli kweli.
Tashwishi kweli kweli.
Kipindi chetu cha wachambuzi wa mchongo hasa hasa cha Gizani kimedhaminiwa na Planet Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka Dubai kuja Tanzania, na ikishafika Tanzania unafikishiwa popote ulipo, Manyara, Singida, Manyoni, Mwanza, Geita, Musoma.
Mwanza usisahau. Simiyu.
Wamasai watajisikia vibaya na wataji kabisa.
Oraiboni, mkoa wao unaitwa Oraiboni, unaitwaje?
Naam, ya tashwishi namna hiyo.
Exactly. Na
Zima taa kidogo, zima taa.
kuna nini?
Oh, oya ndugu yangu,
Niambie.
kama yani siamini mimi hawa jamaa bwana, kumbe walikuwa wametolewa kwa mkopo bwana. Huyu anaenda TP Mazembe kwa mkopo, huyu ndo alikuwa hajulikani anaenda wapi, ila alitolewa tu kwa mkopo, atatafuta timu yeye ya kukopeshwa.
Huyu si Bangala.
Bangala
Bangala si alikuwa anakabadimba vizuri.
MVP
Sasa unamtoaje kwa mkopo?
ndo hapo sasa, lakini wameenda kwenye shirikisho. Kwa nini wapelekwe kwa mkopo? Kwa nini wakopeshwe? Unajua mchezaji anayekopeshwa amechoka sana.
Sana. Huyu si ni Juma.
Dijuma huyu
Si amekaba mpaka finali.
na
Kwa nini wampeleke kwa mkopo?
alifunga ile penalti ya nani
Ya finali. Kwa nini wampeleke kwa mkopo?
Sijui sasa.
Hawa si wa Kongo hao.
Wakongo wote hao. Yaani inavyosemekana sasa, hawa walipoifikisha timu pakubwa, wakawa sasa wanaona bila wao timu hamna kitu, wakawa wanadai asubuhi pale si afiki wanakula chapati, wakasema chapati tumechoka, tunataka pizza. Asubuhi pizza kweli na baga.
Lakini huyu si ni Juma. Si alikuwa anakalisha watu benchi.
Ndio.
Mbona wamemtoa kwa mkopo?
Sasa si mkopo ni mkopo kaka, kukopeshwa maana yake nini?
Kukopeshwa yani
Wewe bado ni mchezaji wa timu yetu, ila tunakukopesha sehemu, tutakurudisha.
Unajua kwa sababu gani wanagoma kaka? Na mimi nawasapoti.
Kwani?
Mkopo ni adui wa biashara.
Kivipi?
Haya, ukikopeshwa watu wakafika wakasema sitaki kutumia vya mkopo, maana vya mkopo ni vibaya, kinaweza karudi kimeharibika.
Mbona Bareke ni wa mkopo?
Ni wa mkopo.
Na bado yuko Uturuki. Na anapendwa. Kukopeshwa sio tatizo. Tatizo linakuja kwa nini wamekopeshwa katika wakati ambao bado wanaamsha amsha.
Kaka samahani. Bangala mimi nilivyokuwa namjua kaka, alikuwa akisimama pale dimba. Jangwani yote inasimama. Sawa. Alafu Bangala kaka, kuna wakati alikuwa anachezeshwa kama beki kaka.
Ndio.
Kwa nini wamtoe kwa mkopo?
Mwamnyeto si yupo beki. Alafu katikati pale sasa hivi kuna Mkude.
Haya, benchi.
Benchi limejaa.
Kaka.
Benchi yupo Ngushi.
Ngushi. Kaka, Ngushi ndio anamtoa Bangala kwa mkopo.
Benchi huyo hawezi kukaa benchi. Benchi limejaa. Benchi yupo Ngushi.
Haya, yupo. Hata hawawezi kutengeneza kabenchi kingine kadogo.
Hela sasa ya kulipwa. Hawa walipofika fainali, wakadai hela haiwatoshi ile. Kwa inatakiwa iongezwe. Alafu si hao wote walikuwa marafiki zake na nani? Na Nabi. Kwa hiyo Nabi akataka mshahara uongezwe, na hawa nao wana group lao la WhatsApp walikuwa wamelia ongezeko la mishahara. Alikuwepo Dijuma, alikuwepo Bangala, alikuwepo Profesa Nabi, alikuwepo Kaze na ule wa manywele wa magolikipa pamoja na nani yule na Mayele. Wote kwenye group la WhatsApp.
Kongo Gang.
Kongo Gang ya Maokoto.
Kongo Gang Maokoto. Ila sasa kaka, twende mbele turudi nyuma. Sijui unanielewa vizuri. Ina maana kama benchi limejaa, sawa, na uwanjani hawana nafasi, kwani hao wamekataa hata kusimama, sio mpaka wakae kule kwenye benchi wasimame.
Wamekopeshwa.
Kwa hiyo ukikopeshwa usimame kaka.
Unasema maji umekuwa mkopo. Namba yake si kibabake.
Na huyu Bangala.
Na Namba yake Mkude.
Toba.
Umwamini Mkude.
Namwamini. Kwa hiyo hawa ni kina Mr. Mkopo. Kaka jiangalie na unaweza ukakopeshwa muda wowote.
Sema hao jamaa nao. Hawa walikuwa wanapiga kazi sana.
Ya ndio hivyo kaka, ukizingua watu wanajikopesha.
Mbona umewasha taa?
Tushatoka gizani.
Ah,
Tashwishi kweli kweli.